Money Bank. Popote pale ambapo unaweza kuwepo, utakaposikia neno Money Bank unaweza ukawa na mambo mengi kichwani mwako, ukawa na mawazo ya kuwaza na kufikiria vitu vingi ambavyo vinahusu pesa na ankara. Lakini leo nakuletea hadithi, hadithi ya kweli kabisa na ya kisa cha kweli, hadithi ya Money Bank iliyoandikwa na kuandaliwa na Rajab Saidi. Money Bank ni siri mtegoni na hazina mkononi. Ndo penyewe. Wapi tena kama sio hapa? Simulizi yetu inaanzia na ndo penyewe. Tunaambiwa ndo penyewe ni wapi tena kama sio hapa? Ni mbele ya maduka yanayotazamana, tena yakiwa yametenganishwa na barabara hii muhimu sana ndani ya mji huu, venye wanaita kisiwa cha marashi. Majira haya ya saa 4 unusu asubuhi, mtaa ulikuwa umetulia kama jinsi iwavyo siku zote, harakati za kila siku zikiendelea hapa na pale kama ilivyo ada yake. Kwa jinsi mtaa ulivyoonekana shwari, sawa bin sawia, isingekupita hata kiduchu kuwa kungekuwa na tukio la karne ambalo lingeenda kujiri. Ofisi karibu zote maeneo haya zilikuwa tayari zimekwisha funguliwa. Hali kadhalika shughuli za kutarazaki karibu zote nazo pia zilikwisha kupamba moto. Miongoni mwa ofisi hizo nyingi lilikuwapo duka la huduma za mitandao ya simu, duka la wakala. Tofauti na maduka mengine yaliyopo maeneo haya, duka hili lilikuwa mita nyingi kidogo mbali na barabara. Ngoja kwanza, karibu nikutembeze kidogo. Ngaa kwa macho tu upaone uwani kwa duka hili, msomaji wangu. Nyuma ya duka hili la wakala, hapo kipo kiwanda cha mbao ambacho wakati huu ni misumeno yenye kuendeshwa kwa umeme inaendelea kugombana na miti ya aina tofauti. Upo mninga pamoja na ile ya mivinje. Hiyo ni michache tu nimeichagua iwe mifano kwa leo. Si unazisikia mwenyewe kelele za mashine hizi zinavyokera? Kelele utadhani tupo jehanamu bwana. Hata hivyo usijali, ndiyo kanuni ya maisha. Kelele ni kile ambacho wewe hupendi kukisikia, ama kikiwa kinatia maana akilini mwako. Hata liwe ni beni tena lipigwalo kwa nyuma ya nyumba alimolazwa mgonjwa, kamwe hutojali wala kuona ni kelele. Kumbe mara nyingi kiwanda hiki hufanya kazi zake usiku na mchana. Ni nadra sana upite maeneo haya na usisikie makelele. Makelele ya mashine za mbao zikiwa bize na kazi ya kuranda, pia kutengeneza mbao za kila size. Turudi mbele sasa, huku mbele ya duka hili. Huu ni mtaa wa jumba ya benki, kama jinsi kusawiri kwake kunavyojitetea. Kwa mbele kule yapo majengo kadhaa ya benki. Naam, kama kawaida ya mpangilio wa miji yetu, ofisi zitoazo huduma mbalimbali pamoja na maduka mengine katika mtaa huu yamepangana kuufuata msururu mmoja mrefu kutoka mwanzo wa barabara kule kule unapoona hadi mwisho wa barabara. Ofisi hizi zimetenganishwa na barabara kadhaa zinazounga kwenye barabara hii kuu na kuingia kwenye mitaa mbalimbali. Huko hatufiki leo. Siku nyingine nitakupeleka msomaji wangu, panapo jaala na uhai. Ama kuhusu barabara hii ya lami uionayo, ngoja nikufahamishe machache yanayoihusu. Barabara hii inajulikana kwa jina la Airport Road. Ni kweli barabara hii imeanzia barabara za Wakilishi, Mbweni na zamani huko ambapo sasa hivi ni Chukwani. Huko pia tutafika siku nyingine. Hapo ilipoanzia barabara hii imenyooka huku ikiwa na kona kona kiasi hadi ilipopita pembezoni karibu kabisa na geti la kuingilia uwanjani wa ndege wa Sheikh Abeid Amani Karume.
Kisha ikapita kushoto, kisha ikanyooka moja kwa moja ikipita Kiembe Samaki, Migombani, kisha ikateremka Kilimani chini, halafu ikanyooka hadi maeneo ya hospitali ya Mnazi Mmoja, hospitali kubwa ya serikali hapa Unguja. Basi msikilizaji, hii ni Money Bank. Msikilizaji na msomaji, utakuwa tayari unapata picha ni nini kinachoelezwa. Kumbuka masimulizi haya yameandaliwa na Rajab Said. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu. Napatikana Instagram kama Victor Ford Mwakabungu na vile vile YouTube kama Fahamu Zaidi Channel. Usisahau kutafuta nakala hii ya Money Bank ujifunze ili uelewe siri mtegoni na hazina mkononi ni nini. Kwa heri kwa sasa.